Ogopa sana rafiki yangu, ukimkuta mtu anavunja nyumba yake, basi utegemea hapo kuna kitu kinakuja. Hivi vipi Israeli ukiona inateketeza nyuklia na atomiki?
Mzee, hatari hiyo.
Eh?
Hatari.
Israeli ukute leo inateketeza silaha zake zilizokuwa atomiki na nyuklia inateketeza. Wewe unafikiria nini? Ina maana tayari na silaha mpya za kibiolojia anazo.
Anakuwa ashajipata huyo.
Ndio kazi iliyoko Simba sasa hivi.
Simba
Kama wanaume, kama Yanga wa kweli, tufanye Simba Day leo saa 10. Nani? Tufanye nani ngao ya jamii saa 10 Leo.
leo. Kama
tufanye ngao ya jamii leo saa 10.
Wanamuziki lakini Wao.
nani? Sasa sisi tunataka waulete.
Je, mko tayari?
Nani?
Yeah.
Sisi tunataka mechi sisi saa 10, mbona sasa kama tuko tayari? Nani ambaye anaitaka tarehe 8 au anaitaka sasa hivi?
Wao wanasema tarehe 8.
Blaza. Simba tumeteseka sana. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu. Leo tunaishi kwa amani na furaha imeanza kabla hata ya Simba Day kufika. Tunataka kufikia mwaka huu rekodi tiketi tunauza siku moja.
Kwa Simba inawezekana.
Ukisikia mechi moja tu ya Simba tuuze siku hii Ndio kwenye mfumo unaotengenezwa.
moja.
Blaza, mchezaji ambao watu wanapenda wachezaji Simba wajiandae, ikiwezekana waondoke. Wenye uhakika Simba kubaki wageni wachezaji watatu tu, ili wala tufichi.
Watatu tu.
Watatu tu ndio wenye uhakika, lakini wengine sasa hivi ukiwawekea vipimo
napiga moyo anaenda kazi.
Anataka kubaki goalkeeper,
Ayubu Lakred
anabaki namba 5,
Che Malone Fondoh
inabaki nambari 8.
8 Fabrice.
Bas, hao ndio wenye uhakika wanakula kuku, wako mbuga za wanyama wanasta, lakini wengine wote safari imeshawaita.
Mpaka Chama.
Unazungumzia Chama bana? Mimi Chama sasa hivi namkaba. Chama ni karae mimi atembei. Sasa mtu mumuri miaka 33 kuna mchezaji mle blaza. Anahitaji huruma ya Mungu sasa hivi ya kuweza kupata riziki ndani ya Simba. Lakini wana Simba wote. Wote. Inawezekana hii labda kama ndugu yangu alivyosema viongozi walikuwa na hofia kwamba anaweza tukaleta mgogoro kwenye Simba kwa sababu ya Chama, lakini yeye mwenyewe Chama hata ukiingia kwenye peji zake asha surrender. Umenielewa?
Na aliposti.
Tuishamaliza. Hiyo tuishamaliza. Tunaomba Ijumaa ifike mapema. Ijumaa hii Mungu atujalie afya njema, tufike mapema. Kwa sababu Simba ndio inatoka na silaha zake kuitangazia dunia.
Hivyo vyuma ambavyo
Vipo havina hata shida, vipo.
Hapa hapa mjini.
Brother, ya bebi nayokuambia safari hii mashabiki wengi wanaangalia kati ya mashindano mawili, klabu bingwa barani Afrika na shirikisho. Shirikisho inakuwa na mvuto zaidi kuliko klabu bingwa.
Kwa nini hapo?
Tuombe uhai afu utakuja kuniambia. Mwenye mpira wake kafu wenyewe anatafuta namna ya kumrudisha Simba klabu bingwa, lakini bado anajaribu kutafuta kipengele gani cha kumleta. Simba ndio mwenye mpira wake ndani ya bara la Afrika. Ndio timu yenye uwezo wa kujaza mashabiki popote bara la Afrika. Unamtupaje? Na ndio maana wanaume wamekaa chini, wanaleta silaha mpya za kibiolojia tuweze kwenda kupigana vita upya. Tushalimaliza hilo brother.
Kwa hiyo msimu ujao
wewe jaribu kufikiria sasa hivi jambo dogo katika Tanzania. Hakuna klabu yoyote inayozungumzwa, sio Yanga, sio Pamba, sio Tabora, sio Mashujaa, sio, yani habari zote ziko Simba kuhusu Chama tu peke yake. Wakati Chama tunaambia ni mchezaji kiwete, hana uwezo, mchezaji gani Yanga hawezi kupata. Leo namba Yanga shapata hata kusajiliwa bado. Ni rumors tu, lakini wana Yanga kupangia kikosi wanampa namba 10.
Na wanachama pale.
Sio, unaelewa?
Wanachokidai wao.
Sasa sisi hebu jaribu kufikiria kama mtu anaweza kaharibu atomic nyuklia, huyo mtu yukoje? Chama Simba hata kuongea naye anapishana naye tu kwenye korido, anabaki kuvuta watu mashati viongozi, maana nimekuja naambia wewe kagonge kahawa pale subiri. Anaongea na mtu yoyote. Na inasemekana uende sasa hivi labda kwa Dubai. Kaenda kupiga magoti. Lakini sisi lishaisha hilo, hata time hatuna.
Bwana aliyemleta Chama kaingia sokoni kwenda kuleta wengine.
Brother, kuna watu Simba wanajiita G7. Ukiwasikia kwenye Simba basi wewe katafute biriani ule. Kwa sababu wale ndio wanajua football ni kitu gani. Huyo amekwambia amekusia kitu kidogo sana, lakini hapa kuna zaidi ya wachezaji 6 wako hapa sasa hivi wanasubiri Ijumaa tu. Mbona Ahmed Ally safari mtamuua?
Eh?
Ahmed Ally? Mtamuua rafiki yangu mdogo wangu, mtamuua. Ahmed Ally mtamuua safari hii.
Kwa nini?
Ana vitu sana.
Eh?
Ana vitu sana sana sana.
za kutamba
Hata sasa hivi unaona ana pressure.
Sababu gani?
Kaanza kwanza kutaja pre-season iko wapi?
Simba ni ndo timu kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sisi tunajisifia kuipenda timu ya Simba. Kwa hiyo nafikiri tusubiri Ijumaa ifike, watu tuburudiki zaidi. Hii issue imeshaisha. Na sasa hivi habari zote nafikiri huwezi kupata mtu wa Yanga anasema zuku na nani anamleta zuku na nani. Kwanza hela kusajili hawana cha kwanza.
Eh?
Yanga hela kusajili hana. Benki zimegoma kutoa mkopo. Feitoto usishangae kumsikia nani Aziz Ki anaibuka na jezi ya Simba. Ni kitu cha kawaida cha kusubiri kwa muda tu. Hatuwezi kuficha. Hela hawana.
Azizi
Si yuko huru, yuko free, anatafuta sehemu gani pa kuishi.
Miwili Simba.
Wakati wote wasubiri tu, wanaume kwa kazini. Na hii sasa ndio wanakwenda kupigana vita. Yaani naomba hilo Magori asilifanye. Yanga siwapendi. Yanga siwapendi, lakini namuomba Magori hilo asilifanye.
Lipi hilo?
Aziz Ki kumleta? Kwa sababu uwezo wanao, hata huo watu. Yatazuka matatizo pale kuliko sisi. Yaani namuomba Magori asilifanye hilo. Asilifanye kabisa hiyo. Ni kwa tunawachukia, ni Waswahili, lakini hilo tuwafanyie.
Kwa pale Yanga pale akitoka tu yule watazua matatizo mengine kuliko pale.
Nani? Hivyo unajua wale? Wale Waswahili. Wale Waswahili wale. Yanga. Katoka Mayele watu wamepiga kelele sana. Lakini jaribu kuangalia Simba na relax. Sisi ndio watu wa mpira. Ukisikia mpira ni Simba Sports Club. Au sisi ndio watu wa mpira. Sio, umeelewa? Kwa kwingine kote kumefanya ku sherehe sherehe tu kusherehesha kufanya, lakini ukitaka football ndio Simba. Angalia tu Simba ametulia huko burudani. Burudani. Kuna mtu analalamika?
Ah, kelele hakuna.
Basi tumekaa vizuri sisi. Na ndio nakwambia Mungu akijalia, mimi naona tarehe 8 mbali, tufanye saa 10 leo ngao ya jamii.
Sasa kuna watu hawajatua bado.
Ni wewe unazungumza, tunakwambia kuna watu 6 wako hapa na wanatosha wenyewe. Tutaongezea golikipa. Tutaongezea golikipa.
Kwa hiyo wao tu ndio hawajatua.
Blaza, Yanga na pini ya FIFA haijatoka, hela hakuna, mikopo haitoki.
Kila kitu kwao kigumu.
Simba ameweka hela ndefu sana mezani. Sasa kuona Magori anatambia anatamba. Sisi tuko vizuri sana blaza. Tuko vizuri mno. Sio kidogo sana tu.
Lakini umewasikia wanachokidai?
Nani?
Young Africans wanazungumza kwamba mkishaanza kutoa tu ile barua ya thank wao ndiko pale pale wanapoanza kutambulisha silaha zao.
Kutoka barua kwa nani?
Yaani mkishatoa tu ile neno thank
Hivi ukimaliza mkataba unaweza kujadiliana mtu? Blaza, sikudanganye mtu. Milioni 33 mshahara kwa mwezi. Sign fee dola 350, milioni 700. Wewe unaweza kusubiri thank you. Unaweza kusubiri? Atuzungumze nao tujadiliane, unaweza kusubiri?
Tarehe
Chama kwa miaka umri wa miaka 33.
Kwa umri wa miaka
Si pension ile. Unamwaga mtu? Unaweza kumwaga mtu?
Ondoka.
Unaondoka tu kwanza, yeye hahitaji sasa chama kujadiliana mtu yoyote, mtu aliyoisha mkataba unajadiliana nani? Sasa wewe umekwenda kupanga nyumba ya mtu, ilishafika mwisho mpaka tarehe 30 ya mwezi kuondoka, umeongeza mpaka siku 5. Unahitaji kumwaga mwenye nyumba?
Unaondoka chako.
Sasa hiyo wanachotaka kusubiri ipate thank you kwa nani waweze kutangaza? Mtu yuko free anazurura mwenyewe.
Kwa yuko ndo anazurura zurura anaheng.
Blaza, hela hamna. Ingekuwa hela ipo angeshaenda yule, hela hamna. Yule Aziz Ki benki zimegoma mpaka leo bado anazurura.
Lakini tulizokuwa nazo anasema mbili ndani.
Yupi huyo?
Miwili ndani tena.
Kasha sajili? Uliona wakati ana saini? Hivi huyu Yanga unajifanya wajui. Aziz Ki saini kwa vurugu hivyo kama sikuonyesha kwenye TV, hata wewe usiitwe.
Friji bovu wana. Friji anajua ana. Aziz.
Hivi wewe unasikiliza mikakati iliyokuwepo, subiri. Kwa sababu kuna kitu amesema amemuona Dubai. Na Dubai ndio nyumbani kwa tajiri anapokaa. Matajiri wanakaa mbali. Matajiri wanakaa mbali, hakuna tajiri anayekaa karibu. Ah, huyo sio tajiri. Matajiri lazima utafute muda kuwatafuta kuwapata.
Hiyo gharama
Tajiri akaikai tu.
Kwa kuombe visa ndio unakutana na Mo. Sasa wewe kumpata rais, lakini nimesikia Aziz Ki anamuona Dubai anazurura zurura, sio anatafuta simu, sio anatafuta nini. Lakini namuomba Mgodi wasifanye chonde chonde. Wasilifanye hili. Ili wasilifanye.
Anaweza kaleta watu maafa.
Nani?
Wao.
Blazo, ukisikia G7 wapo, mimi nakueleza tena. Ukisikia G7 wapo.
Wapo kazini.
Wapo kazini blazo.
Shughuli sio pesa.
Yaani tuombe afya njema. Simba tuko umoja, tuendelee hivi hivi. Lakini sisi stesheni Chama tumeshampa thank you, Yanga mchukue tu wanavyotaka kumfanya wachukue.
Kiroho safi.
Ya kilo safi hatuna hata nani. Wametuambia kwanza wachezaji wa Simba wazee
Na Chama akiwemo.
hawana uwezo. Lakini leo timu ya kwanza kuuza mchezaji nje ni Simba Sports Club. Tumekula 500 kwa Inonga beki hiyo. Sawa. Katoka Mkude anacheza Yanga, wale wanapiga makofi, wanamshangilia mpaka leo. Sio, unaelewa? Okula katoka kwetu wanaye. Sio, unaelewa? Sasa wakisema Simba wachezaji wazee inakuwaje? Leo wanamng'ang'ania mzee mwingine kumchukua kwa dola 350,000 mzee huyo. Na namba alishaanza kumpa. Sasa ubovu wa Simba unatoka wapi? Ubovu wa Simba unatoka wapi?
La haula.
Eh?
Hatari hiyo mzee.
Blaza, acheni maneno yenu kwa mnatengeneza barabarani haya kutaka kupotosha umma kwamba Simba haina wachezaji, Simba sio yuko hivyo. Lakini mbona watu wanagombea?
Ndio.
Naambia Yanga kauza mchezaji gani ndani ya miaka mitatu kama mchezaji wa klabu ya Yanga kuuza kama wenyewe?
Faisal aliuza.
Na nani? Faisal katoka mwenyewe.
Makubaliano Milioni 200.
Na nani? Onyesheni karatasi yote kama kauzwa, kaondoka free kaenda Azam peke yake. Mama kasema tukamalizeni, kalia kalimalizeni dakika 15.
Wewe kaondoka kwa
Yaani hata Mustafa wa Afrika anasema kasha saini Azam. Yaani toka saa ngapi?
Ubwabwa Ikulu. Wameitwa ubwabwa Faisal.
Mama ametangaza leo asubuhi watu wameuza.
Asubuhi?
Kama unakumbuka.
Kwa nini kuuza kabla ya kwenda pale? Kwa nini usiuze kwanza kabla ya kwenda pale? Blaza, acheni kutengeneza maneno ya namna hiyo. Sisi Yanga tunawajua. Na mwaka shughuli wanayo. Mimi nimemaliza shughuli.
Wanayo.
Shughuli wanayo. Sisi tumefikia hatua, yaani nachoomba kitu kimoja tu. Safari ukisikia Simba ana mechi leo, nunua tiketi, wakati huo utakosa tiketi.
Burudani.
Burudani sana. Burudani mno. Wote kwanza waache kwanza wale waondoke, watoto wale wote waondoke, tutengeneze nyumba mpya.
Nasikia wameenda kugonga hodi kuuliza ofa kwa Fei.
Nani hao?
Msimbazi.
Feitoto kwa wachezaji wa ndani huwezi kumkataa. Labda wewe mwenda wazimu tu. Feitoto.
Na wamemfuata
Unamkataaje Feitoto kwa wachezaji wa ndani? National team. Kigezo cha Simba sasa hivi uwe national team kwenye nchi unakotoka. Kama upo hela ya Simba uli. Bilioni 7 naichukuaje? Iko pale mezani imewekwa na tajiri.
Kigezo
Lazima uwe national team kwenye nchi yako kama zamani. Ukisikia Simba wanakwenda wanaitwa timu za taifa, timu nzima inaondoka. Tunabaki kusubiria Warudi.
warudi.
Hii bahati mbaya iliyotukuta hii isije karudi tena katika maisha yetu. Hii bahati mbaya iliyotukuta hii isirudi tena katika maisha yetu.
Kwa nini?
Sio type yetu, basi tuliingia tu kwa bahati mbaya.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu tumezalilika sana. Na hakuna mwaka tumezalilika kama mwaka 2024, 23, 24.
23, 24.
Lakini tunakwenda 24, 25. Tunakwenda kusahihisha
Na kuzirudisha au?
Na hata kuzidi.
Zile za msimu.
Brother, wana matatizo. Mtakuja kusema ndio ataibuka matatizo makubwa zaidi sasa.
Acha.
Sisi tumetulia, tumehimili kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Kawaida kwamba ukifungwa unaumia sana, lakini baada ya muda unakaa vizuri, unajipanga, unaendelea na mambo mengine.
Na kilio watu wanakisikiliza.
Lakini tuombe ndo hiki sasa.
Na wanafanya
Kilio hiki cha kulia ndo hiki sasa. Na watu wa kazini kweli brother. Wewe kama unajua mpira utakufikia tu. Sawa, au watakufikia tu. Kama Feitoto. Kama Mungu anajalia. Kwa wachezaji wa ndani.
Kwa ukimwona pale Fei pale namba anachukua kabisa pale.
Nani?
Mapema tu.
Kwa wachezaji wa ndani. Kana katoto kana bidii. Feitoto ana bidii. Kwanza mkumnyima hata uchezaji bora mtakuwa mjamtendea vizuri. Na mimi namwambia ukweli. Feitoto kama ananisikia, atoke Azam aje Simba. Hata kwa bure aje. Atapata faida kubwa moja. Kwanza atapata mashabiki wa kumuimba sana, wa kuweza kumpigia debe, wa kuweza kumuongelea Feitoto. Leo Feitoto kafanya mambo makubwa sana ndani ya ligi ya mwaka huu ya mwaka 23 24. Nani anamzungumza Feitoto?
Kwa kawaida.
Azam wako wanane tu, wanakuzungumza nani?
Azam
wako wanane tu na mashabiki. Uliza hata wote hapa kama anapatikana mashabiki wa Azam.
Alitoka mmoja kaondoka.
Kama kavaa jezi kapewa bure.
bure
Lakini mpira ni mashabiki. Leo Feitoto angekuwa Simba alikuwa anapata hata uchezaji bora angepata. Blaza, umetoka kwenye msukosuko wa kugombea kwenda kwenye timu nyingine, umekaa tu nyumbani, unakwenda kwenye timu nyingine, unakwenda kupata goli 20. Unasemaje? Mnashindwa kumuimba. Lakini kwa sababu kwa kwenda kujificha, hakuna mashabiki, acha naye ateseke. Lakini kama anataka starehe, acha na Azam aje Simba.
Si ndio maana viongozi wametoka wameenda kuongea na bosi mkuu.
Haihitaji viongozi wamfuate Feitoto.
Eh?
Hawahitaji viongozi wa Simba mfuate, kwa aende mwenyewe tu.
Bwana, mimi nataka kuja
Bwana, mimi nataka kuja Simba. Nataka kiasi fulani, anambia nenda pale kachote mwenyewe, kaita begi chota, uwezo wa kutosha, ondoka zako. Sasa wachezaji wa Simba wanaosajiliwa sasa hivi, begi ilikuwa wanaambia kabati ile pale chukua. Na begi lako zimetosha, zimetosha, akatafuta usafiri nenda. Tunatisha safari hii.
Yaani begi.
Mungu asikiza dua zetu sana. Sasa hivi mtu apangiwe, hata kazaambia afungua kabati hiyo pale. Jaza begi lako, zimetosha, zimetosha, ondoka.
Kama zikutosha.
Mimi nakwambia mpira ni mashabiki, asikudanganye mtu yoyote. Feitoto kama anataka kweli kung'aa na kuweza kuwa mpambanaji mzuri, anatakiwa atoke Azam. Kabisa.
Kule anachelewa.
Kule anachelewa. Kule anachelewa bila mashabiki ana kuimba. Mtu mmoja anaambia akivuka hata pale pale kwenda Zanzibar sasa hivi hakuna mtu kumpokea kumbebea kibegi chake. Sasa Azam mashabiki wako Chamazi peke yake, posta hawafiki. Anakubebea begi nani?
Mashabiki wa Azam wako Chamazi.
Wako Chamazi peke yake, huku mjini hamna. Unakwenda feri kwenda kuvuka Zanzibar, mtu wa Chamazi pale atakubebea begi nani?
Utamwona.
Huku anapatikana mtu wa Simba ndio amejaa huku wengi.
Shabiki analipwa mshahara.
Wewe mshabiki Azam analipa mshahara wa 8 sio 6. Wewe timu ya kwenda kucheza ile? Eh?
Hatari hiyo.
Atakiwa atoke aje Simba. Tena siku ya kwanza tu. Sana account ya Facebook ya nani ya Instagram yule. Alafu ataangalia nasomaje.
Akitua tu.
Aje tu. Aseme jamani mimi si hata aseme jamani mimi naitaka Simba Azam, tutamfuata Mzee Bakhresa.
Tunamaliza.
Kwa sababu hatuwezi kumfuata yule mnani bosi wake yule ni Yanga yule, hatuwezi kumfuata. Tutamfuata.